Karibisha na baadaye atatuletea mhubiri wetu.
Haleluya! Haleluya! Nikwambie tu usijali, kwa kukujali wewe ambaye unakuja kwenye mkutano wetu. Tunajua wewe ni wa thamani sana. Mtu yeyote anayehudhuria kwenye mkutano huu ni wa thamani sana. Kwa hiyo usijali, tutakuletea viti na utakuwa umekaa kwenye viti kabisa. Sawa? Kwa hiyo utakuwa umetulia kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Tumeanza mkutano wetu wa Injili na ni mkutano ambao tumeuanza leo, utakwenda kwisha siku ya Jumapili tarehe 5 mwezi wa 8. Na nikwambie mkutano huu umekuja kwa ajili yako na utafanyika baraka sana kwako wewe unayesikiliza sauti hii mahali popote ulipo, utapata baraka ya mkutano huu. Mkutano huu utakubariki kiroho na utakubariki pia kimwili. Tunaye ndugu yetu mchungaji wetu mpendwa sana Mudi Muzungu au mchungaji Bryson kutoka Rukwa Sumbawanga, ambaye atakuwa akituhudumia kwa wiki zima hili. Haleluya! Haleluya! Mchungaji Mudi tulikuwa naye mwaka jana na ni mtumishi mzuri sana wa Mungu. Amekuwa akilihudumia sana taifa letu sehemu mbalimbali katika mikoa ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ni mhubiri mzuri sana, amejaa Roho Mtakatifu na amejaa kabisa maneno ya Mungu. Yeye sio mpiga bla bla, ni mhubiri wa injili ya neno la Mungu. Haleluya! Kwa hiyo uwe tayari kumsikiliza mchungaji wetu Bryson. Mchungaji Bryson amekuja kutoka Sumbawanga pamoja na kwaya yake nzuri ya Maranatha. Wamekuwa wakituimbia, wataendelea kutuimbia. Lakini pia mchungaji Bryson amekuja na mke wake mpendwa. Kwa hiyo kabla ya mambo yote, kabla hajaanza kuhubiri, atatamani sana pia amtambulishe mke wake. Kwa hiyo tutakuwa na wakati mzuri sana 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 wiki hii ambayo ni wiki ya ajabu, wiki ya kipekee, wiki ya baraka. Dodoma tumebarikiwa. Sema Dodoma tumebarikiwa. Sema makao makuu ya nchi tumebarikiwa. Jiji tumebarikiwa. Kwa hiyo wakati huu mzuri, naomba upige kelele na shangwe wakati namkaribisha mchungaji na mwinjilisti Bryson Mkumbwa akituhudumia jioni ya leo. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Makutano, haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mengi sana. Kipekee kabisa nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kunijalia neema na kibali kuweza kuwepo tena katika viwanja hivi katika mji wa Dodoma kwa mwaka huu kwa ajili ya kushirikiana na wapendwa na watoto wa Mungu habari njema za ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini pia namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji wetu kiongozi, Mchungaji Vangast, pamoja na uongozi wa kanisa la URCC na washirika wazuri wa kanisa letu la URCC kwa kutualika tena jioni ya leo na katika wiki hii ya baraka katika mkutano huu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kama mchungaji alivyosema, tumesafiri kutoka Rukwa siku ile ya jana, tumeingia hapa na Mungu ametusaidia, ametusafirisha salama. Nimeongozana na watoto wangu wazuri kabisa, kwaya yetu ya Maranatha. Bwana asifiwe. Lakini pia kwa sababu ya muda, naomba nimlete kwako Mpenzi wangu, lazizi wangu, asali wa moyo wangu, mtoto wa Kinyakyusa, na si mwingine ni Upendo. Tafadhali karibu salimia watu makutano haya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 10 ya mavuno. Tanzania kwa Yesu. Dodoma kwa Yesu. Tutavuna. Mungu wa mbinguni awabariki.
Bwana asifiwe. Mtoto huyu ananichanganya sana. Miongoni mwa wanawake wote waliobaki duniani, huyu ndo mwanamke mzuri peke yake kwa kizazi hiki. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu amenipa mtoto huyu na Mungu ametubariki, ametupa watoto wawili. Mtoto wetu wa kwanza wa kiume anaitwa Breast na mtoto wetu wa pili wa kike anaitwa Brightness. Tunamtukuza Mungu katika hilo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Naomba twende kwenye maneno ya Mungu. Napendaga kusikia sauti ya mpenzi wangu hasa akiwa ananiombea. Kwa hiyo nimwombe tena aje aniombee kwa ajili ya mkutano huu. Karibu mama.
Tuombe. Mtakatifu Baba uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru Mwokozi kwa kutupa neema na kibali cha kuweza kuwepo katika viwanja hivi vya Dodoma. Asante kwa wema wako na ukuu wako Bwana. Tazama, ni wakati mwingine tunaenda kuyasikiza maneno yako ya uzima yatokayo katika neno lako. Namkabidhi mkononi mwako mtumishi wako, naomba ukakitumie kinywa chake kuyasema maneno yako. Naomba Bwana Yesu ukaokoe na kuponya jioni ya leo. Naomba Mungu ukaseme na watu wako jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Naomba utulivu wa Roho yako Mtakatifu, na Roho yako Mtakatifu akatusikize maneno yako ya uzima, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen.
Amen. Sasa mgeukie jirani yako, mwambie mchungaji Mohamed Athmani anakusalimu katika jina la Bwana. Mwambie alafu anakupa tano za Yesu. Haleluya. Haleluya. Fungua pamoja nami Injili ya Yohana, kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 14. Nitaenda kusoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14. Na nikutaarifu tu kwamba katika viwanja hivi hatujaja hapa kuongea habari ya dini ya mtu wala dhehebu la mtu yoyote, wala tuko hapa kuongea habari ya chama chochote cha siasa wala kumwongelea kiongozi yoyote wa siasa, iwe wa Tanzania ama wa nje ya Tanzania. Tumekuja hapa kuzinena habari za mtu mmoja na sio mwingine, ni Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda. Bwana asifiwe sana. Tunayanena maneno ya Mungu aliyetuumba, aliyetupa neema ya kuwa katika viwanja hivi. Na nikupe taarifa, wiki hii ni wiki ya baraka kwako, maana tumekuombea na tunamwamini Mungu atafanya mambo mapya katika maisha yako. Kwa maana popote ambapo Yesu amekuwa akihubiriwa, amekuwa akitenda mema. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mhubiri 3:1 anasema, kwa kila jambo kuna wakati na majira, kwa kila kusudi chini ya jua. Nataka niamini pamoja na wewe kwamba wiki hii sio ya bahati mbaya. Mungu ana mpango na makusudi na maisha yako. Na kama unaamini sema amina. Sema amina. Fungua pamoja nami Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 14. Maneno matakatifu ya Mungu yanasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu Hivyo ningeliwaambia, maana ninakwenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendapo mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kupita kwa njia ya mimi. Kama mngelinijua mimi, mngelimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno mimi niwaambiayo, mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La msadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo tunapoenda kuanza mahubiri haya, ujumbe ambao ninaanza nao siku ya leo, nimekuja kuthibitisha ya kwamba Yesu ni Mungu. Naomba unisikie. Nimekuja kuthibitisha sio kwa maneno yangu, ila ni kwa maneno ya Mungu mwenyewe kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Kuna wengi wakisikia Yesu ni Mungu wanajisikia vibaya, wanaona tunakufuru. Wallahi wa billahi wa taufiki, Sheikh Muhammad jioni ya leo na kuthibitishia Yesu ni Mungu. Nasema Yesu ni Mungu. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, huyu anayekuhubiria maneno haya ni Sheikh Ustadhi Maalim Muhammad Athumani, mtoto wa Kitanga, aliyekaa madrasa akafundishwa na kufundishika. Hata huyu Yesu huyu aliwahi kumkataa na kumdharau, lakini leo kwa kuwa Mungu ni mwema, Sheikh Muhammad anamhubiri Yesu. Haleluya, haleluya! Watu wa Dodoma, haleluya! Yesu ni Mungu. Yesu sio nabii kama manabii wengine. Yesu sio mtume kama mitume wengine. Ni kosa kubwa sana kumlinganisha Yesu na mwanadamu, ni kumvunjia heshima Mwenyezi Mungu. Yesu ni Mungu wa kweli. Watu wa Dodoma mnisikie, Yesu ni Mungu wa kweli. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu ni Mungu. Sisemi maneno haya kwa sababu ya ushabiki, na leo atajithibitisha, na wiki hii atajithibitisha. Katika maandiko ambayo tumeyasoma, Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, na Yesu kuna mambo alikuwa anawaambia wakati anawaaga, wakati anakaribia kupaa kwenda mbinguni. Akawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, kama mnamwamini Mungu niaminini na mimi. Kwa nini? Kwa sababu naenda nyumbani kwa Baba, na nyumbani kwa Baba kuna makao mengi, na mimi naenda kuandalia makao ili nilipo mimi nanyi muweze kuwepo. Haleluya, haleluya. Yesu anawaambia wanafunzi wake, mimi naenda kwa Baba, naenda mbinguni, na ninaenda kuandalia makao, ili mahali popote nitakapokuwepo na nyinyi muweze kuwepo. Akasema njia mnaijua, kule ninapokwenda njia mnaijua. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui unapokwenda, tutaijuaje njia? Yesu akamwambia Tomaso, amini nakwambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu yoyote haji kwa Baba ila kupita kwa mimi. Hakuna njia nyingine yoyote ya kukupeleka mbinguni ila kumwamini Yesu Kristo. Watu wa Dodoma mnisikie, hatwendi mbinguni kwa ajili ya dini, hatwendi mbinguni kwa ajili ya dhehebu, hatwendi mbinguni kwa sadaka. Njia ya kwenda mbinguni ni moja na ni Yesu Kristo peke yake. Haleluya, haleluya. Akamwambia, mimi ndio njia, mimi ndio kweli, mimi ndio uzima. Mtu yeyote hawezi kuja kwa Baba ila kupita kwa njia yangu. Akawaambia, aliyeniona mimi amemuona Baba. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Filipo akamuuliza Yesu. Filipo akamwambia Yesu, Bwana, tuonyeshe Baba yatutosha. Swala la kwamba Yesu ni Mungu halikuwachanganya wapagani peke yao, limewachanganya hata wanadini, hata wanafunzi wa Yesu hawakujua kwamba Yesu ni Mungu. Filipo anawaambia, nionyeshe Baba, inanitosha. Yesu akamwambia Filipo, umekaa na mimi siku zote hujanijua? Filipo, miaka yote, miaka mitatu umekaa pamoja na mimi, umetembea pamoja na mimi, bado hujanijua? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Haleluya! Anasema aliyeniona mimi Yesu kamuona Baba. Sadikini ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ni ndani yangu. Wapendwa, kumtenganisha Yesu na Mungu haiwezekani. Ni kama kutenganisha maji na barafu. Maji na barafu huwezi kuvitenganisha. Ndivyo ilivyo Mungu na Yesu, huwezi kumtenganisha. Yesu anamwambia Filipo, aliyeniona mimi kamuona Baba. Kwa nini? Baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Baba. Haleluya, haleluya, wapendwa, haleluya. Yesu ni Mungu. Nasema tena, Yesu ni Mungu. Leo kuna watu wanasimama, wanaandaa midahalo, wanaandaa maneno mengi kwa ajili ya kupinga uungu wa Bwana Yesu. Mimi nilikuwa mmoja wao, kwa sababu nimefundishwa audhu billahi minashaitani rajim, kul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kwamba Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, afananishwi Na halinganishwi na chochote. Hakuumbwa bali aliumba. Nikiwasikia Wakristo wanasema kwamba Yesu ni Mungu, inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Naona msiba mkubwa, naona watakuwa ni watachomwa motoni, watakuwa ni kuni za kuchomea watu motoni. Lakini jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, nasema tena jioni ya leo, Muhammad, ninakiri Yesu ni Mungu. Ninakiri Yesu ni Mungu. Nitakushuhudia. Mwaka jana nilikuja nilishuhudia machache, na sasa nimekuja tena nitakushuhudia.
Amina.
Yesu ni Mungu.
Amen.
Nilikwambia mimi ninaposimama, ninasimama nikiwa na vyeo vikubwa viwili. Hapa nilipo nina cheo cha kwanza kama balozi wa ufalme wa Mungu, ambassador, balozi wa ufalme wa Mungu. Balozi ni kiongozi mkubwa sana katika mambo ya kidiplomasia. Balozi anamwakilisha rais wake ndani ya nchi nyingine. Balozi wa Marekani Tanzania anamwakilisha rais wa Marekani akiwa Tanzania. Na balozi wa Marekani hana sera nyingine zaidi ya Marekani. Popote anapokuwepo yupo na sera za Marekani. Yupo kwa maslahi ya taifa la Marekani. Analipwa mshahara na serikali ya Marekani. Analindwa na serikali ya Marekani. Ukimgusa balozi wa Marekani, umemgusa rais wa Marekani. Nami jioni ya leo Biblia inasema katika Wakorinto, basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba nanyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Neno wajumbe kwenye Biblia ya Kiingereza inasema ambassadors, yani tumabalozi kwa ajili ya Yesu. Nimekuja Dodoma, ninamwakilisha Mungu. Ninazisema sera za ufalme wa Mungu. Ninatangaza habari za ufalme wa Mungu. Nimekuja kumtangaza mfalme wa wafalme. Nimekuja kumsema Bwana mabwana. Nataka watu wa Dodoma, wale walio kwenye dhambi. Tomaso alipomwambia Yesu, tuonyeshe njia, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu yoyote, mtu yoyote, nasema mtu yoyote hawezi kuja kwa Baba, hawezi kuja mbinguni ila kupita kwa mimi, bila kumwamini Yesu. Haleluya, haleluya. Akiwa anaongea hayo, Filipo naye akamwambia, Bwana, tuonyeshe huyo Baba. Ukituonyesha Baba inatosha. Yesu akamwambia Filipo, umekaa na mimi miaka yote hujamjua Baba? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Usadiki ya kwamba Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba? Aliyeniona mimi kamuona Baba. Jina la Bwana libarikiwe. Yako mambo ambayo Yesu anayathibitisha kwamba yeye ni Mungu. Moja ya jambo kubwa la kwanza ni kwamba huwezi kumtenganisha Yesu na Mungu. Yesu na Mungu ni kitu kimoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni kitu kimoja. Ndio maana anasema aliyeniona mimi kamuona Baba. Kwa nini? Kwa sababu Baba yuko ndani yangu na mimi ndani yake. Haleluya. Haleluya. Yesu Kristo, Mungu alipoiumba dunia akaiweka katika bustani nzuri ya Eden, akaweka wanyama, akamweka mwanadamu, akamwambia mwanadamu aitunze bustani ya Eden. Na wakati Mungu anamuumba mwanadamu akasema tumfanye mwanadamu kwa mfano na sura yetu, ili Ili akatawale vitu vyote vilivyoko duniani. Mungu amekuumba wewe mwanadamu, amekupa mamlaka ya kutawala. Hujaumbwa uishi kama mtumwa, hujaumbwa uteseke, hujaumbwa uzalilike. Ndani ya maisha yako Mungu ameweka nguvu ya kutawala, na umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Mungu akamweka mwanadamu kwenye bustani ya Eden, akamwambia ilime na kuitunza. Mwanadamu akawekewa matunda. Mungu akamwambia mwanadamu, waweza kula matunda yote kasoro mti wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula hakika utakufa. Mwanadamu akaishi kwenye bustani ile akiwa na ushirika na Mungu wake. Jioni Mungu anakwenda anaongea na binadamu. Siku moja Hawa akiwa kwenye bustani, shetani akatokea kwa mfano wa nyoka, akamwambia Hawa, eti hivi ndivyo Mungu alivyosema kwamba msile miti yote ya matunda? Hawa akamwambia nyoka, hapana, Mungu amesema tule miti yote ya matunda isipokuwa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya, maana amesema siku tukila tutakufa. Nyoka akasema hamtakufa. Akaligeuza neno la Mungu, akamdanganya mwanadamu, akamwambia hamtakufa, Mungu anajua ukila ili tunda utafanana naye. Biblia inasema Hawa akageuka, akalitazama lile tunda, akaliona ni zuri, lapendeza, lafaa kwa kula, akalichuma akala. Nisikilize nikwambie, tangu mwanadamu alipokula lile tunda, yule mwanamke Hawa akaenda kwa mume wake Ibrahimu, akamkabidhi tunda. Ibrahimu naye akalila. Alipokula tunda, wakajigundua wako uchi, wakatenda dhambi. Dhambi, hapo ndio mwanzo wa dhambi, na dhambi ikamtenga mwanadamu na Mungu, kwa sababu Mungu ninayemsema ni mtakatifu sana, hashirikiani na dhambi, hana ushirika na dhambi, yeye ni mtakatifu. Mwanadamu alipotenda dhambi akatengwa na Mungu. Dhambi ukiitazama kwa macho inavutia, inapendeza, ndio maana watu wanakimbia kutenda dhambi, lakini ndani ya dhambi iko mauti. Warumi 6:23 Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Mshahara wa dhambi, malipo ya dhambi ni mauti. Warumi 3:23 Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wakatengwa na Mungu. Nisikilize mama, nisikilize baba, tangu Adamu alipotenda dhambi mpaka leo kila mwanadamu anayezaliwa anazaliwa chini ya dhambi, ana dhambi ya asili ndani yake, na hiyo dhambi ya asili ndio inayomtenga mbali na Mungu. Mwanadamu akaanzisha kitu kinachoitwa dini, akaanza kwenda kanisani, akaanza kwenda msikitini, akaanza kuwa na ibada, lakini dini haiwezi kuondoa dhambi ya mwanadamu. Bado watu wanaingia kanisani, bado watu wanaingia msikitini, bado ni watenda dhambi. Watu wanaitwa majina mazuri, wachungaji, mashehe, mitume na manabii, waimba kwaya na waimba sifa, bado watenda dhambi. Watu wanaitwa mashehe, wanaitwa maustadhati, bado ni watenda dhambi, kwa sababu dini yoyote haiwezi kuondoa dhambi. Dini haina uwezo wa kuondoa dhambi. Kilichomtenga mwanadamu na Mungu sio dini. Kilichomtenga mwanadamu na Mungu ni dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Dhambi haikai kwenye viatu. Dhambi haikai kwenye nywele. Kuna watu wanasema siku moja kati naokoka, we Mohamed unaingia kanisani wanawake wako vichwa wazi. Dhambi haikai kwenye nywele. Kwanza Biblia inasema fahari ya mwanamke ni nywele zake. Nasema fahari ya mwanamke ni nywele zake. Kufunika nywele, kufunika macho, kuvaa soksi hakuondoi dhambi. Unaweza ukafunika nywele, unaweza ukavaa kanzu.
Unaweza ukavaa msalaba bado mtenda dhambi. Nasema tena, bado mtenda dhambi. Mungu asikii maombi ya mwenye dhambi. Nisikilize, hata imani yangu inasema niliyokuwa nayo mwanzo, anasema Aislam nadhifu, Uislamu ni usafi. Fatanavasi, basi tujisafisheni. Aislam nadhifu, Uislamu ni usafi. Fatanavasi, basi tujisafisheni. Usafi unaoongelewa hapo sio wa mavazi, sio usafi wa mwili, sio usafi wa kuoga, sio usafi wa kufunika nywele. Usafi unaosema hapo, anasema in class nia, kuzitakasa nia zetu, kuitakasa nia yako. Hakuna maji yanaweza kutakasa nia, hakuna sabuni inaweza kutakasa nia. Na Yesu anasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Sio wenye mavazi safi, sio wenye nguo safi, sio wenye viatu safi, wenye moyo safi, hao ndio watakaomuona Mungu. Leo ninakuletea sabuni ya Roho. Tunatakaswa roho kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Damu ya Yesu ndio inaweza kukutakasa. Damu ya Yesu ndio inaweza kuondoa dhambi. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili anasema, sikio la Bwana sio zito hata lisisikie, na mkono wake sio mfupi hata usiokoe. Lakini maovu yenu, dhambi zenu zimewatenga ninyi na Mungu wenu, hata hataki kusikia wala kutazama. Isaya 1:15 mpaka 20, mnyanyuapo mikono yenu sintaitazama, muombapo maombi mengi sintayasikia. Mikono yenu imejaa damu, jiosheni, jitakaseni, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, msaidieni aliyeonewa, mteteeni mjane, mpeni yatima haki yake. Mstari wa 18 anasema, haya njoo tusemezane, dhambi zako zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama sufi, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama theluji. Kama ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, kama ukikataa na kuasi utaangamia kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Ili umsogelee Mungu lazima uwe umetakaswa, umesafishwa dhambi. Mikono imejaa damu, imejaa dhambi. Maombi mengi yasikii. Biblia inasema maombi ya mwenye dhambi ni makelele na machukizo mbele za Mungu. Sasa basi, kwa sababu Mungu alitaka ushirika na mwanadamu, sasa mwanadamu ametengwa mbali na Mungu. Mungu akaja kwenye bustani ya Eden akamwita Adam, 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 uko wapi? Kwa sababu Adam ametenda dhambi. Aliposikia sauti ya Mungu kwenye bustani akaenda kujificha. Siku zote dhambi inatuondoa kwenye uwepo wa Mungu, inatuondoa kwenye ushirika wa Mungu. Dhambi inakunyima ujasiri wa kumkaribia baba yako, maana yeye ni mtakatifu, yeye hatazami dhambi. Adamu akajificha, akatafuta majani akajifunika, akamwambia Mungu, nipo huku nimejificha, maana niko uchi. Mungu akamwambia Adamu, nani kakwambia uko uchi? Umekula matunda niliyokuambia usile? Akasema ni huyu mwanamke. Akasema huyu mwanamke ni umefanya nini? Akasema nyoka amenidanganya. Mungu akatangaza katika Mwanzo sura ya kwanza sura ya 3 mstari wa 15, Mungu akatangaza akasema, naweka uadui kati yako mwanamke, kati yako nyoka na uzao wa mwanamke. Uzao wa mwanamke utamponda nyoka kichwa na wewe utauponda kisigino. Anaposema uzao wa mwanamke, Mungu anatangaza uadui kati ya mwana wa shetani na Yesu Kristo ambaye ndiye uzao wa mwanamke. Haleluya, haleluya. Mungu akatoa majani ambayo mwanadamu amejitengenezea. Dini ni mfano wa majani. Dini ni kazi ya mwanadamu kumtafuta Mungu. Mwanadamu hawezi kumtafuta Mungu kwa nguvu zake akamuona. Dini ni sheria inayokuambia usilewe, usizini, Usiseme uongo, usichukie, lakini dini haikupi nguvu ya kuacha dhambi. Dini inakuonyesha hili ni dhambi, hili ni dhambi, lakini ndani ya dini hakuna nguvu ya kuacha dhambi. Kwani makahaba hawana dini? Wavuta bangi hawana dini? Majambazi hawana dini? Mafisadi hawana dini? Na wana majina mazuri kwenye dini. Na saa ingine hata viongozi wa dini ni watenda dhambi. Kwa nini? Dini haiondoi dhambi. Haiondoi dhambi. Dini yoyote haiondoi dhambi. Mwanadamu akatengenezewa mnyama, Mungu akachinja mnyama, akachukua ngozi ya mnyama, akamfunika mwanadamu, akamfukuza kwenye bustani ya Edeni. Lakini tayari Mungu alishaweka mpango wa kumwokoa mwanadamu. Biblia inasema katika Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4, hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu akamtuma mwanaye aliyezaliwa na mwanamke kuja ulimwenguni kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu. Yesu Kristo akaja duniani. Ukisoma katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 2, Biblia inasema naye alikuwa ana namna ya Mungu, alikuwa na mfano wa Mungu, alikuwa na asili kabisa ya Mungu, lakini akaona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho, akajifanya kama ana utukufu, akavaa mwili wa kibinadamu, akazaliwa na mwanadamu. Alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, akajinyenyekeza mpaka mauti. Yesu Mungu alivaa mwili, aliacha enzi, aliacha mamlaka ya mbinguni, aliacha heshima mbinguni. Biblia inasema akajifanya kama hana utukufu. Sio kwamba alikuwa hana utukufu, alikuwa nao, ila alijifanya kama hana utukufu. Akavaa namna ya binadamu. Yeye aliye Mungu akavaa umbo la kibinadamu, akachagua tumbo la mwanamke bikira, hajawahi kuchezewa. Tumbo la Mariamu, akatoka kwenye tumbo la Mariamu, akatuma malaika Gabrieli kamwambia Mariamu atapata mtoto. Mariamu anaambiwa utazaa mtoto wa kiume, huyo mtoto utamwita Yesu, maana yeye atawaokoa watu wake na dhambi zao. Yesu ataokoa. Neno Yesu manake ni mwokozi, ama Joshua. Joshua manake ni mwokozi, atawaokoa watu wake, sio watu wa mtu mwingine, watu wake Mungu aliyowaumba kwa mfano na sura yake, atawaokoa na dhambi zao. Akashuka Mariamu akasema, linawezekanaje neno hili? Mimi simjui mume, mimi ni bikira. Malaika akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika, nawe utapata mimba. Hicho utakachokizaa kitaitwa kitakatifu, mwana wa aliye juu. Yesu akatungwa mimba miezi 9 kwenye tumbo la Mariamu. Yusufu ni baba mlezi, alilea mimba tu ambayo sio ya kwake. Yusufu amelea mimba ya mtu ambaye sio wake. Tena alitaka kumwacha kwa siri. Alipogundua Mariamu mjamzito akaadhimu kumwacha. Malaika yule akamwambia Yusufu, usimwache Mariamu mkeo, mimba yake sio ya ukahaba, sio mzinzi huyu, amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yusufu akamchukua mke wake, miezi 9 ikafika, Yesu akazaliwa. Hakwenda gesti, si kwamba alikosa hoteli ya kwenda kuzaliwa. Vitanda vya hotelini vina machafu yanaendelea. Mwana wa Mungu mtakatifu hakutaka kulalia mashuka machafu, akasema nitalalia kwenye holi ya ng'ombe. Haleluya, haleluya. Siku moja nikiwa Pangani na mhubiri Yesu, mtu mmoja akaniambia Yesu hajazaliwa holini mwa ng'ombe. Kazaliwa wapi? Akanifungulia kitabu chake, anasema Yesu amezaliwa Bethlehemu. Nikamwambia kwa neno la Kiarabu Bethlehemu, manake Bethlehemu ni mchanganyiko wa maneno mawili. Bethi manake nyumba, Rehemu Manake wanyama. Bethlehem manake ni kwenye nyumba ya wanyama. Hakuna mnyama mwingine zaidi ya holi ya ng'ombe. Yesu kazaliwa Bethlehem kwenye holi ya ng'ombe. Tatizo ni kukalilishwa, sio kueleweshwa. Mmekalilishwa. Sisi kwenye Ukristo tunakuelewesha. Muhammad, nimekuja kukuelewesha. Nilikalilishwa vya kutosha. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu akazaliwa holini mwa ng'ombe, akakuwa, hajatenda dhambi, akaonekana na umbo la binadamu, lakini hakuwahi kutenda dhambi, hakuwahi kufanya dhambi mpaka mauti ya msalaba. Kwa nini kwenye mauti ya msalaba? Ili amkomboe mwanadamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu mwenyewe. Yesu wakati anaishi duniani alikuwa Mungu kwa 100%. Mungu, sikiliza, ukisoma Waebrania sura ile ya kwanza mstari ule wa tatu, katika tafsiri ya neno anasema mwana ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na mfano halisi wa nafsi yake. Mwana ni mng'ao mtukufu wa Mungu na mfano halisi wa nafsi yake. Yesu Kristo yeye ni Mungu. Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika pasipo yeye, na ndani yake ndimo ulikuwemo uzima, na huo uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru ikang'aa gizani, wala giza halikuiweza tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ni sura na chapa ya Mungu. Nilidanganywa na wengi wamedanganywa eti Yesu amepewa jina la Kiarabu, anaitwa Isa bin Mariam. Yesu sio Isa bin Mariam. Muhammad nasema kama kuna mwalimu wako amekwambia, mwambie alete vitabu. Yesu sio Isa bin Mariam. Ukimuita Yesu ni Isa bin Mariam ni kumvunjia heshima. Nasema ni kumvunjia heshima. Yesu ni zaidi ya Isa. Nasema Yesu ni zaidi ya Isa. Nasema Yesu ni zaidi ya Isa. Na Wakristo msidanganyike kwamba tunaabudu Mungu mmoja. Hatuna Mungu mmoja. Miungu wako wengi, lakini yuko Mungu mmoja wa kweli na wa pekee. Nasema tena, yuko Mungu mmoja wa kweli na wa pekee. Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo mwanao uliyemtuma. Uzima wa milele ni kumjua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa. Yesu aliambia, mkinijua mimi mmemjua Baba. Wallahi nawaambia ndugu zangu wa Kiislamu, mkimjua Yesu, sio Isa, Yesu, mmemjua Mungu wa kweli. Wakatoliki mnaonisikia, Waluteri, Wapentekoste na madhehebu yote chini ya jua, mkitaka kumjua Mungu mjueni Yesu Kristo. Mkimjua Yesu mmemjua Mungu wa kweli. Sioni haya kumtangaza Yesu. Sina wasiwasi kumnena aliye hai. Sina tashwishi kumsema aliye hai. Ni Mungu wa kweli na wa pekee. Biblia yangu inasema nasi tunajua mwana wa Adamu amekwisha kuja, naye ametupa akili. Sema amenipa akili. Ametupa akili. Hiyo akili uliyopewa ni ya nini? Anasema ametupa akili ili tumjue yeye aliye wa kweli. Kazi ya akili Mungu aliyokupa ni ili umjue aliye wa kweli. Ambao hawajamjua Masters, una PhD, lakini kama hujamjua Mungu wa kweli huna akili. Maana akili anaitoa Yesu. Ametupa akili tumjue aliye wa kweli. Nasi, sema nasi, sema nasi, tumo ndani yake, tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani yake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele, na uzima wa milele. Watu wa Dodoma nisikilizeni, wa Tanzania nisikilizeni. Haijalishi wanakusema kwa kiwango gani, haijalishi wanakudhihaki kwa kiwango gani, Yesu Kristo ni Mungu wa kweli. Mimi Mohamed nimemtumikia Mungu mmoja zaidi ya miaka 20. Tena kwa kujitoa muhanga. Kwa kujitoa muhanga nilikuwa navaa suruali fupi na kilemba. Nilikuwa Answari Sunna. Naitwa Mjahidina. Kazi yangu ilikuwa ni huruju fi sabilillahi, kujitoa muhanga kwa ajili ya kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Iwe kwa mabomu, iwe kwa upanga, iwe kwa amani, lazima dini ya Mwenyezi Mungu iende mbele. Nilikuwa Dar es Salaam pale Kiwalani Vingunguti, kuna markazi kubwa pale Dar es Salaam, na tulikuwa tayari. Wenzangu wameenda India, Pakistani, Bangladeshi kujifunza namna ya kumtetea Mwenyezi Mungu. Nikiamini ni Mungu wa kweli, nikiamini natangaza dini ya kweli, lakini nilikuwa sina akili. Nasema nilikuwa sina akili. Nimesoma shule, nimekaa darasani, walimu walishindwa kutengeneza akili. Yuko mwalimu mmoja anaitwa Rabi. Yaani Rabi ni mwalimu. Yuko mwalimu wa walimu, Yesu Kristo. Akasema, Mohamed, hata kama umesoma vitabu, hata kama umekariri vitabu, bado huna akili. Nataka nikupe akili. Akanipa akili, nikamjua yeye aliye wa kweli, Yesu Kristo. Na sasa namtangaza Yesu aliye hai. Akili zinatofautiana. Kule nilifundishwa kufuga ndevu ni suna, ni swawabu. Yesu akaniambia acha ujinga. Unafuga ndevu baada ya kufuga kuku ule mayai, acha ujinga, nakupa akili. Sema yu hai leo. Sema yu hai leo. Sema yu hai leo. Nisikilize. Unataka ujue tofauti ya Isa na Yesu? Unataka ujue tofauti ya Isa na Yesu? Nisikilize. Kwa mujibu wa kitabu kinachosema Isa ni Yesu na kwa mujibu wa Biblia ni vitu viwili tofauti. Kwa nini? Ukisoma hicho kitabu kinasema Isa bin Mariam amezaliwa chini ya mtende. Chini ya nini? Isa bin Mariam kazaliwa chini ya mtende. Yesu Kristo ninayemnena kazaliwa holini mwa ng'ombe. Hiyo ni ya kwanza. Mmoja kazaliwa miuji, mwingine kazaliwa mipango. Hawawezi kuwa pamoja. Huyu chini ya mtende, huyu kwenye holi ya ng'ombe. Isa bin Mariam najua yuko nabii anaitwa Isa bin Mariam, lakini sio Yesu. Kwa sababu Isa kazaliwa chini ya mtende, Yesu kazaliwa holini mwa ng'ombe. Ya pili, Isa bin Mariam mama yake ni Miriam, dada yake Musa, ndugu yake Haruni. Kasome kitabu hicho. Miriam dada yake Musa, ndugu yake Haruni.
Isa bin Mariam. Yesu mama yake ni Mariamu, ambaye kipindi cha Mariamu na kipindi cha Miriam ni mamiaka elfu yamepita. Tena Miriamu alikuwa mkubwa kwa Musa, wala asingebaki bikira. Kwa wazazi wawili tofauti. Sawa. Mimi ni Muhammad mtoto wa Rehema, Rehema Yunus, lakini kuna Rehema mwingine. Sasa haimaanishi kila Rehema ni mama yangu. Haleluya, haleluya. Muulize mwenzako, inakuingia hiyo? Mama yake wa mama zao tofauti. Kwa mujibu wa hivyo vitabu, muujiza wa kwanza wa Isa, muujiza wake wa kwanza aliongea akiwa mtoto mchanga. Pili, alitengeneza matope, akaumba ndege, nadhani na udongo wa mfinyanzi, akaumba ndege, akapuliza pumzi, akawa ndege hai. Hiyo ndio miujiza ya Isa. Yesu hakuchezea matope kama mtoto. Yesu hakuchezea matope. Haleluya. Wewe mwenyewe ukimkuta mwanao anachezea matope wamchapa. Yesu hakuchezea matope. Yesu alifanya vitu vinavyoeleweka, na nitakuonyesha kazi ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kingine, Isa bin Mariam hakufa. Hakufa. Alichukuliwa mtu anaitwa Simoni, akavishwa sura ya Isa, akasulubiwa yeye. Isa akafichwa. Lakini Yesu alikufa. Nasema Yesu alikufa. Nasema Yesu alisulubiwa, akaanikwa msalabani, akazikwa kaburini, na siku ya tatu akafufuka, akafufuka, akafufuka. Haleluya! Biblia inasema kama Yesu asingekufa, imani yetu ni bure, na sisi tungekuwa mashahidi wa uongo wa Mungu tunaosema amemfufua katika wafu, kumbe wafu hawafufuliwi. Lakini Yesu alikufa, Yesu akazikwa, na siku ya tatu alifufuka. Ndio maana imani ya Kikristo ni ya kweli, na sisi ni mashahidi wa kweli wa Mungu. Ndio maana Yesu hahitaji kutetewa. Kaburi lilishindwa kumzuia Yesu. Nilikwambia siku ile hapa, nilikwambia hapa, wale wanaoangalia picha za ngumi, mimi nimecheza karate msikitini, nimecheza karate kwenye madojo ya Kijapani. Kwa hapo ukinikuta niko fiti. Mayokodachi nini nakosi kama kawaida. Usinichukulie poa tu ndani ya suti, niko vizuri mno. Yesu kanitoa mahali pabaya sana. Jamani, haleluya. Sema yu hai leo. Sema yu hai leo. Niko vizuri. Nikaona walokole namna gani walugaluga, tumepinda pia.